Msemaji wa timu ya Ruvu Shooting Masau Bwire amepelekwa kwenye kamati ya nidhamu ya shirikisho la mpira wa miguu TFF kwa kosa la kutoa taarifa za uongo kwenye vyombo vya habari na kauli za maudhi kwa viongozi wa timu ya Polisi Tanzania katika mchezo uliochezwa Februari 22 mwaka huu uwanja wa Ushirika mkoani Kilimanjaro. Pia timu ya Ruvu Shooting imetozwa faini ya shilingi milioni 1 kwa kosa la timu hiyo kuingia uwanjani kwa kupitia mlango usio rasmi na kusababisha kutokea kwa vurugu zilizoongozwa na mwalimu wa timu hiyo Salum Mayanga pamoja na wachezaji wa timu hiyo Shabani Kisiga, Emmanuel Martin na Rajabu Zahiri. Katika mchezo huo uliofanyika Februari 22 mwaka 2020 uwanja wa Ushirika mkoani Kilimanjaro. Waamuzi waliosimamia mchezo namba 223 kati ya Polisi Tanzania na Yanga Sports Club, Abel William na Martin Walaje, wamefungiwa miezi 3 kwa kosa la waamuzi hao kushindwa kutafsiri sheria ya mchezo huo uliofanyika Februari 18 mwaka 2020 katika uwanja wa Ushirika mkoani Kilimanjaro. Katika hatua nyingine, mchezaji na nahodha wa timu ya Yanga Papy Tshishimbi ametozwa faini ya shilingi 200,000 kwa kosa la kukataa kufanya mahojiano na mdhamini wa ligi kuu Azam Media katika mechi iliyofanyika Februari 23 mwaka 2020 uwanja Mkwakwani mkoani Tanga. Aidha, kocha wa Yanga Luc Eymael ametozwa faini ya shilingi 500,000 kwa kosa la kukataa kufanya mahojiano na mdhamini wa ligi kuu Azam Media katika mechi iliyofanyika Februari 23 mwaka 2020 uwanja wa Mkwakwani mkoani Tanga. Kwingineko, mchezaji wa Simba Jonas Mkude naye amepelekwa katika kamati ya nidhamu ya shirikisho la mpira wa miguu Tanzania TFF kwa kosa la kumpiga kiwiko mchezaji wa Biashara United katika mchezo uliofanyika Februari 22 mwaka 2020 katika uwanja wa Taifa jijini Dar es Salaam. Kwa taarifa mbalimbali usiache kufuatilia Mwanga TV. Unachotakiwa kufanya ni kulike, kusubscribe channel hii, lakini pia usiache kutufuatilia katika mitandao yetu ya kijamii ikiwemo Facebook, Instagram pamoja na Twitter kwa jina la Mwanga TV.